Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV. Apart from Harmonize pamoja na Kajala News, we got H Baba. Kama tunavyofahamu kwamba mtu mzima H Baba amekuwa close sana na Harmonize, lakini pia H Baba way back alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Irene Uwoya kutoka kwenye familia pia ya Bongo Movie, right? Kwenye page yake ya Instagram ameendelea kumposti mwanadada huyo Irene Uwoya, lakini pia amefikia mpaka time ya kumweka display picture, yani DP pale kwenye Instagram yake. Kwa habari zilizotufikia mpaka this time ni kwamba huenda wawili hao wamesharudiana kwenye mahusiano ya kimapenzi, yani wamerudisha mahusiano yao ya kimapenzi. Ukitazama pia kwenye page ya Instagram ya mtu mzima H Baba alimposti Irene Uwoya kama 3 days back hivi, alimposti kwa kumpa pole. Kwenye caption ya H Baba aliandika maneno mengi sana ya kumpa pole, lakini moja kati ya maneno ambayo aliandika yakaleta utata ni kwamba aliandika hivi: asante kwa kuendelea kuitunza siri yetu na kupenda pia. Juhudi za kumtafuta Irene Uwoya tumeendelea kuzifanya, lakini mpaka this time na kuletea habari hapa ni kwamba bado hazikuweza kufanikiwa kwa sababu tumemtafuta Irene Uwoya kwa kadri ambavyo tumeweza. Tulifanya juhudi za kumtafuta mtu mzima H Baba na amefunguka kuhusiana na swala hilo. Hebu msikize hapa, alafu I will be back kujuza nini ambacho kinaendelea.
Eh, niambie.
Poa, mambo anasemaje brother?
Sawa, vipi?
Fresh. Kwanza hongera sana, naona uko kwenye tour ya In The Club na Harmonize.
Asante. Niambie.
Ya, lakini pia kumekuwa na vitu ambavyo vimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba umerudisha mahusiano yako ya kimapenzi na mwanadada Irene Uwoya. Wewe unazungumziaje hiyo?
Wabongo tu bwana.
Kwa sababu kuna picha fulani uliposti kwenye page yako ya Instagram ukiposti picha yake na kuandika kwamba una damu yangu. Pia ni kitu ambacho kimezua utata kwa upande mmoja au mwingine.
Wenyewe wanajisahau tu. Watu wanazungumza lakini si kweli.
Instagram account yako umemfollow Irene Uwoya pamoja na Harmonize.
Ndio watu ndio wakubali mimi.
Ya, na kuna issue nyingine pia ya mwisho nimalizie kwa kuuliza swali moja. Kuna picha ya Irene Uwoya uliposti na kusema kwamba unamshukuru kwa kuendelea kuitunza siri yako baina yake na yeye, na ukamalizia kwa kusema unampenda sana. Nafikiri ni picha ambayo uliposti ukimpa pole na maneno hayo pia uliya type kwenye caption ya pole. Unazungumziaje hiyo issue?
Hapo tumeisha watu wawili, ni mimi na yeye. Hiyo ni yetu watu wawili eh.
Okay.
Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna tatizo, mimi nimempa pole tu. Hiyo ni pole.
Sawa, na hiyo siri ambayo ameitunza ni siri ipi?
Hivyo ni vitu vyetu sisi sasa. Eh, yaani vitu vya watu wawili.
Okay, ina maana wewe na yeye hakuna kabisa mahusiano ya kimapenzi.
Sisi hatuna mahusiano.
Huyu hapo ni mtu mzima H Baba amefunguka kwa upande wake kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha kutoka kimapenzi au kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Irene Uwoya. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO Sokolo Brand the CO kutoka hapa BM Online TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe sasa ili uweze kuwa mwanafamilia wa BM Online TV. Kama pia umesha subscribe, comment hapo chini tuambie unaona nini kati ya Irene Uwoya pamoja na mtu mzima H Baba. Mpaka wakati mwingine, bye bye. All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe.